Mtumishi wa Mungu, mwezi wa 12 mwaka jana interview zilikuwa zinafanyika.
Ndio. Aha. Zilikuwa zinafanyika interview, ndio.
Na uliombea watu kuhusiana na habari ya kazi.
Ndio.
Mungu alivyo ajabu, Bwana amefanya.
Aha. Bwana ametenda.
Bwana ametenda.
Kashatenda. Ongeza makofi mazuri mazuri.
Kashatenda. Kuna kijana alikuwa anahangaika na kazi kwa muda mrefu.
Aha.
Lakini ulivyotamka tu neno moja, ukasema kazi yako ipo, na leo ana kazi.
Aha. Aha. Leo ana kazi mwenzetu.
Naomba huyo kijana aje mahali hapa.
Kimbia haraka sana kijana mzuri. Ongeza makofi mazuri kama una wivu. Na we kazi yako inakuja kwa jina la Yesu.
Amen.
Aise, kumbe Mungu yupo anasikia. Hakunyamaza nilipomuita, aliitika nilipomuita. Wewe Mungu akuitikie kwa jina la Yesu. Tena kwa herufi kubwa, sema amina. Ndio, kaka yetu unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Erick Antidius.
Unaitwa?
Erick Antidius.
Majina unayapenda sana siku hizi watu hawa. Hilo jina lilitoa wapi hilo? Maana nafikiri ninalo peke yangu. Unaitwa Erick
Antidius.
Ndio.
Ndio.
Aha.
Namshukuru Mungu wa madhabahu hii kwa mambo makuu aliyonitendea.
Ndio. Kwa mambo makuu aliyokutendea, ndio.
Ndio.
Aha.
Nilikuja hapa nilikuwa sina kazi kuanzia mwezi wa 9.
Ndio. Aha.
Ukawa umetuombea.
Nikawa nimeombea mahali hapa.
Ndio, baada ya hapo nikawa nimeitwa kwenye interview.
Ndio. Aha.
Ila pale nilikuwaga nishapeleka barua ya maombi, nikawa nimekaushiwa yani.
Ndio. Ukawa umekaushiwa.
Ndio.
Wakakaushia mwenzetu.
Ndio.
Na wewe uliyekaushiwa kukumbuke tena watu wazuri kwa jina la Yesu. Mapepo yanakaushaga watu, wanakukaushia. Yaani yanawakausha wao na wao wanakukaukia. Mwaka huu kibao kimegeuka. Waliokukaukia watakukaukia tena kwa jina la Yesu. Waliokukaushia watakukaushia tena kwa jina la Yesu. Anasema niliwahi kupeleka barua wakanikaushia. Umeelewa eh? Unaweza ukapeleka maombi wakakufanyaje? Wakakaushia. Hii misemo ya duniani nilishaisahau, sasa hivi niko madhabahuni. Wakamkaushia wenzetu. Mungu anaona mliomkaushia. Mmempotezea miaka ya kutosha, mmemkaushia mwenzetu wakati vigezo anavyo. Kwa hiyo ulipeleka barua akakaushia.
Ndio. Baada ya hapo nikawa nipo nimetulia, nishakata tamaa, nikawa nimepigiwa simu.
Ehe. Ndio. Aha.
Nahitajika kwenye interview.
Baada ya maombi hapo sasa.
Ndio. Nikawa nimeenda nikafanywa interview, nikawa nimetoka, ndio nikaja tena huku kanisani.
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha.
Ukawa umeniombea, nikawa nimekuelezea hicho kitu.
Aha.
Ukaniambia endelea kuomba utapata kazi.
Aha.
Baada ya hapo nikawa nimekaa nimetulia, nikapigiwa tena simu kwamba unahitajika uripoti ofisini.
Ndio. Ndio. Aha.
Ilikuwa Jumatatu.
Aha.
Nikawa nimeripoti pale na nikapewa kazi moja kwa moja.
Ndio. Kwenye kiti cha kuzunguka mwanawane.
Ndio.
Aha.
Na kwa sasa nina kazi.
Sasa hivi una kazi mwenzetu.
Ndio.
Unakaa kwenye kiyoyozi ndani, kiti cha kuzunguka namna hii.
Ndio.
Ongeza makofi kama una wivu kwa jina la Yesu.
Namshukuru Mungu.
Unapopiga makofi mtoto wako naye anaitwa kazini kwa jina la Yesu. Unapopiga makofi mume wako anaitwa kazini kwa jina la Yesu. Unapopiga makofi na unaitwa kazini kwa jina la Yesu. Jipigie makofi mazuri na vigeregere. Kwa mwenzetu sasa hivi ni boss. Aise. Hebu tupige na picha ya ukumbusho wewe. Hivi vitu havijirudiagi hivi. Maana mwenzetu yuko mbali kazini huko. Chips. Aise, hii madhabahu nzuri. Mungu shikamoo. Aise. Kwa hiyo mwenzetu sasa hivi una kazi, uhakika wa maisha unao.
Ndio ndio namshukuru Mungu.
Umeshaoa?
Ndio nina mke.
Okay. Una mke, umekuja naye madhabahuni?
Hamna, yuko nyumbani.
Okay. Yuko nyumbani. Okay, sawa.
Ndio.
Sawa. Aise, Mungu akubariki sana. Sasa neno mwisho unawaambia nini? Kuna watu wengine wamekata tamaa kama ulivyokuwa umekata tamaa. Kumbe Mungu yuko hapa analipa na chenchi inabaki. Unawaambia nini hao watu?
Nawaambia wasikate tamaa na wazidi kumwamini Mungu wa madhabahu hii.
Aha. Wazidi kumwamini.
Anatenda.
Anatenda. Tena kwa herufi kubwa.
Na boy ndio.
Anatenda. Mungu anatenda. Anatenda, anatenda. Amemtendea. Ongeza makofi na wewe kwenye YouTube. Aise, na vigeregere kidogo. Mungu akubariki sana. Usiache kumtumikia, usiache kumtolea fungu la 10. Mungu akubariki sana. Amen.